Na hii kwa hasa wale watoto ambao hawaelewi darasani, yani tuna mtihani na huu ni mtihani wa sote sisi. Mimi ni katika walimu wa Qur'ani na walimu wa masomo fulani ya dini madogo madogo. Sasa pana watoto wengine utakuta unamhifadhisha aidha hadithi, sira ama kijitabu ama maneno yote yenye fawaida, lakini unakuta ni ana kichwa kigumu, yani kichwa boksi, kichwa maji, haelewi. Na pana watoto wengine wanasomeshwa mashule makubwa, mashule ya bei, pesa mingi zinatoka, lakini unakuta hawaelewi darasani, kama vile wamerogwa au wamerogolezewa. Na hatuwezi tukasema kwamba hawajalogwa au wamerogwa. Wallahi dunia ina mengi. Anasema mshairi, hii dunia ina laana, tuitazame kwa upeo. Anasema tusije tukagombana, achika ya dunia mengi kimeo. Sasa baadhi ya watoto huwa ni wagumu kushika pengine somo la Qur'ani ama masomo mengine ya darasani, ama wengine kutoelewa na wengine kuto kuweza kuhifadhi. Basi utaratibu wao ni hivi kama nitakavyokuambieni. Kuna miongoni mwa walimu wakubwa ama watabibu au watu wenye kuaminika kuwa ni mawali wa Allah, yuasema nilikuwa na mtoto asiyeweza kusoma Qur'ani na kuhifadhi masomo mengine ya darasani, na kila nilipomsomesha chochote katika Qur'ani na masomo mengine alisahau kabisa. Basi nikaona katika usingizi, yani nimelala katika ndoto. Anasema jambo hili lilinihuzunisha sana. Kwanza lilimhuzunisha kwamba da, inakuwaje mtoto huyu? Basi anasema nilipolala katika usingizi usiku, nikamwona mtu msafi mzuri mweupe aliyevaa kanzu, ananiambia andika kwenye chombo kisafi, kwenye sahani safi kwa zafarani, na anza kwa kuandika bismillahi Rahman Rahim, kisha andika Suratul Rahman aya ya kwanza mpaka aya ya 4, kisha uoshe hiyo sahani kwa maji ya Zamzam na umnyweshe huyo mtoto. Anasema basi nikamnywesha na akahifadhi Qur'ani na akawa ni miongoni mwa wanafunzi wenye kushika nafasi ya kwanza darasani.